Zatufanya sisi hapa turegee nyuma baada ya Ramadhan, turegee katika maasi ya baada ya Ramadhan. Wametaja iddata asbab, sababu nyingi sana, walakin kwa sababu ya wakati lazima tuelezee machache katika hayo mengi. Ndugu zangu Waislamu, tutaelezea mambo mawili peke yake ambayo kwamba yanatusababishia sisi baada ya Ramadhan twaregea katika maasi, twaregea katika uchafu, na faida ya kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yakosekana. Asababu alawwal, sababu ya kwanza ulama wametaja, wanasema kwamba liannana la nakunu sadiqina billahi azza wa jalla. Sababu ya kwanza, la nakunu sadiqina billahi azza wa jalla, sisi hatui wa kweli kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hatui wa kweli kabisa. Sisi ni waongo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kwa nini sisi hapa ni hatui wa kweli kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kwa sababu waadi aloweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haitekelezwi. Waadi ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiweka, watu waikiuka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupatia illa ya baada ya kufunga na baada ya kupita mwezi mtukufu wa Ramadhan tuwe wacha Mungu, walakin sisi hapa ndo hatui wacha Mungu. Sasa swali liko wapi? Swali ama kosa liko wapi? Kosa liko kwetu ama kosa liko katika maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Ni vipi? Kwa hiyo ulama ndo maana wakatuambia liannana la nakunu sadiqina billahi azza wa jalla, kwa sababu sisi hatui wa kweli kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni unafiki ambao kwamba uko ndani yetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema wa idha laqu alladhina amanu qalu amanna wa idha khalu ila shayatinihim qalu inna ma'akum innama nahnu mustahzi'un. Hebu tuangalie mfano ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala youpiga kwa watu ambao kwamba hawana ukweli kwake yeye, watu ambao kwamba ni wanafiki, akisema nini? Wa idha laqu alladhina amanu qalu amanna. Wanafiki wakipatana na wale ambao kwamba wameamini wanasema amanna, sisi pia tumeamini. Walakin ni kweli? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aendelea kusema wa idha khalau ila shayatinihim, na pindi wakipwekeka kwa mashaitani zao, wakipwekeka kwa wale ambao kwamba ni waovu wenzao, wanasema nini? Qalu inna ma'akum, sisi tuko pamoja na nyinyi. Inna ma'akum, sisi tuko pamoja na nyinyi. Innama nahnu mustahzi'un, sisi tulikuwa tuwachezea shere wale, tuwaambia tumeamini lakini hatujaamini. Sasa ndiyo mfano ambao kwamba tuko nao zama zetu katika kujiliwa na mwezi mtukufu wa Ramadhan. Ndiyo mfano ambao kwamba tuko nao pindi mtu akiingiliwa na Ramadhan na baada ya Ramadhan. Mtu akiingiliwa na Ramadhan, khamsu salawat, masha Allah, funga haimkosi, tahajjud hakosi, tarawehe mwanzo mpaka mwisho. Walakin baada Ramadhan yaruddu ala aqabihi, yaruddu ala al-isyan, yuregea katika maasiya. Sasa mfano huo ni mfano wa mnafiki ambao kwamba akipatana na yule ambao kwamba ameamini, yakulu amantu, yasema mimi nimeamini. Walakin idha khalau ila shaytanihi, lakini akipwekeko kwa yule shetani wake asema nini? Inni ma'aka inni mustahzi'un, mimi niko pamoja na wewe, mimi ni mtu mwenye kuchezea shere tu. Sasa ndugu zangu Waislamu, tuulizane, je, Ramadhani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuletea tuuchezee shere? Je, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuletea Ramadhani tuchezee shere Ramadhani, tufanye kama kana kwamba tumeregea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, walakin hatujaregea. Na dalili kubwa ya kuwa kwamba hatujaregea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya Ramadhan, hata Ramadhani haijaisha vizuri, mtu tayari ashaanza khawatir mbovu mbovu, ashaanza fikra mbovu mbovu. Idi mimi nitaenda wapi? Nitamaasi vipi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Hal anta saim wa anta tu'idu an An ta'si rabbaka fi shahri Ramadhan. Je, wewe ni mtu ambao kwamba uko vipi ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan? Kabla ya mwezi mtukufu wa Ramadhan kuondoka, waanza kuweka azma za kumaasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, waanza kuweka azma za kuasi baada ya Ramadhan. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam asema, rubba saimin laysa lahu min siyamihi illa al-ju' wa rubba qa'imin laysa lahu min qiyamihi illa as-sahar. Henda mtu akawa yuwafunga, walakin laysa min siyamihi illa al-ju', hana katika funga yake isipokuwa kushinda na njaa tu. Mtu yashinda na njaa kuanzia asubuhi, kuanzia fajri, min tulu'i al-fajri ila ghurubi shams. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aendelea kusema, wa rubba qa'imin, na huenda ikawa mtu yasimama, mtu mwenye kusimama usiku wa Ramadhan kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, walakin laysa lahu min qiyamihi illa as-sahr, hana chochote katika kusimama kwake isipokuwa ni kukesha tu, kupoteza wakati wake. Kwa sababu gani? La yakunu sadiqan billah, hayuko mkweli kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakai mkweli kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesifu mitume wake na ukweli. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wadhkur fil kitabi Ismail innahu kana sadiqal wa'di wa kana rasulan nabiyya wa kana ya'muru ahlahu bis salati waz zakati wa kana 'inda rabbih mardiya. Wadhkur fil kitabi Idris innahu kana siddiqan nabiyya wa rafa'nahu makanan 'aliyya. Haula'i al-anbiya kanu yusaddiquna billah. Hawa ndo mitume walikuwa wakifanya ukweli kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, lazima tuwe wa kweli kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kwa ukweli kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala lazima tufanye ibada zetu kwa ikhlas. Ni lazima tufanye ibada zetu kwa kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala si kuonesha watu, wala si kufanya riaa, wala si kwa sababu ya mtu fulani, wala si kwa sababu ya zama fulani. Alafu utakuja kupata kuna watu ukishawaambia lima raja'ta fil asyan, Ramadhani yaisha, Ramadhani imeisha, kwa nini umeregea katika isyan? Mbona wa maasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Sababu kubwa atakayokutolea atakwambia nini? Atakwambia utliqa shayatin, mashaitani wamefunguliwa. Sasa sasa hatuna raha tena, tumefungwa na mashaitani. Shaitan ndiyo yaghwi nnas, yuwapoteza watu. Walakin Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ashatuonesha namna gani ambayo kwamba tutamwepuka shaitan, namna gani ambayo kwamba tutajiepusha na shaitan, namna gani ambayo kwamba utafanya shaitani hatokupoteza. Na silaha kubwa ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuonesha ni ikhlas. Na maneno haya yametoka kwa huyo ambao kwamba yuwakupoteza wewe, ambao kwamba wasema kwamba shaitani ndiyo yanipoteza. Silaha yenyewe shaitani ndio ameitoa, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaiafiki. Pale shaitani alipoambiwa amsujudie Nabii Allah Adam, akasema siwezi kumsujudia. Aasjudu liman khalaqta tina, mimi nimsujudie mtu ambao kwamba umemuumba kwa udongo. Ana khairum minhu, mimi hapa ndiyo bora kuliko huyo. Khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin, mimi umeniumba na moto na kiumbe kama hicho umekiumba kwa udongo. Kwa yote hayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akampatia laana, akamfukuza pale ambapo kwamba alipokuwa, akamwambia fakhruj innaka minas saghirin. Akasema Shaitan akamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, qala rabbi fa'anzirni ila yawmi yub'athun, akamwambia qala fa innaka minal munzirin ila yawmi alwaqti alma'lum, wewe utakuwa ni mwenye kubakia. Alafu waadi ambao kwamba shaitani aliweka nini? Akasema qala la ughwiyannahum ajma'in, Nitawapoteza na nitawapoteza, bitaakidi, nitawapoteza na nitawapoteza wote. Walakin aliweka istithna, illa ibadaka minhumul mukhlasin, illa ibadaka minhumul mukhlasin, isipokuwa waja wako ambao kwamba wana ikhlas. Bimaana idha kunna na'malu a'malana bil ikhlas, ikiwa twafanya amali zetu kwa ikhlas, la yaghwina shaitan, shaitani hana nafasi na sisi. Sasa suala ni kwamba hal annana na'budu Allah bil ikhlas, je, sisi hapa twamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bil ikhlas, kwa ikhlasi? Ikiwa twamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bil ikhlas, basi tujue ya kwamba hata baada ya Ramadhan shaitani akitolewa ama akifunguliwa, la yaghwina, hawezi kutupoteza shaitani, hawezi kutupoteza. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaeka taakida akisema, inna hadha illa ibadaka minhumul mukhlasin qala hadha siratun alayya mustaqim inna ibadi laysa laka alayhim sultan. Akamwambia kabisa Iblis, akamwambia hakika ya waja wangu wewe huna nafasi na wao, huwezi kuwatawala, illa man ittaba'aka minal ghawin, isipokuwa yule ambao kwamba atakufuata wewe, isipokuwa yule ambao kwamba atakufuata wewe. Bimaana wewe ukiwa umepotezwa na Iblis, wewe ndio umemfuata Iblis. Ndugu zangu ni Waislamu, sababu ya pili, annana na'taqidu anna al-ibadata fi Ramadhan, kwamba sisi hapa twaitakidi kwamba ibada hufanywa Ramadhani peke yake. Wa hadha shay'un khatirun jidda, na hili ni jambo ambalo kwamba ni hatari zaidi ya hatari. Ameulizwa Bishr ibn al-Harith an unasin yata'abbaduna fi Ramadhan wayajtahiduna fa idha insalakha Ramadhana taraku, qal bi'sa alqawm la ya'rifuna Allah illa fi Ramadhan. Bishr ibn al-Harith ameulizwa kwamba kuna watu ambao kwamba ikiingia Ramadhani yataabaduna wa yajtahidun, wao wanafanya ibada wakijitahidi, fa idha nsalakha Ramadhan, lakini Ramadhani ikishaondoka taraku, wanaacha zile ibada, wanaacha zile ijtihad. Bishr ibn al-Harith anawajibu nini? Anawajibu bi'sa alqawm, ni watu waovu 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 kabisa. La yaarifuna Allah illa fi Ramadhan, hawamjui Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala isipokuwa ndani ya Ramadhan. Ndugu zangu ni Waislamu, Ramadhani sio mwezi wa ibada. Ramadhani sio mwezi wa ibada. Ramadhani sio mwezi wa ibada. Najua wingi mtanishangaa kwamba nikisema Ramadhani sio mwezi wa ibada. Kivipi? Miezi mengine ambayo kwamba sio Ramadhani ndiyo miezi ya ibada. Mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa kufanya ziada katika ibada, kwa sababu ndani yake kuna ofa, kuna mambo ambayo kwamba hayapatikani katika miezi mengine. Sasa mwezi kama huo sio mwezi wa kufanya ibada kama miezi mengine, ni mwezi ambao kwamba yatakana mtu aongeze katika ibada, mtu ajitahidi. Ndani yake kuna fadhail, Lailatul Qadri khairun min alfi shahr, salatu tarawih, faridha moja ni kama faradhi 70. Kuna ofa nyingi. Sasa yatakana mtu apatilize zile ofa, aongeze. Sio ibada ya kawaida, ni ibada ya kuongezwa na ya kupatilizwa. Lakini sisi twafikiria tu, twafikiria madha a'mal, nitafanya nini mimi, aina saadhhab. Twafikiria amalu dunia, twafikiria mambo tu ya kidunia, na haya ndo mambo ambayo kwamba ni hatari zaidi. Nikimalizia maneno yangu, nakumbuka shairi ya Abil Fath asema, ya khadim aljism kam tas'a li khidmatihi atatlubu ar-ribha mimma fihi khusran aqbil ala an-nafsi wastakmil fadailaha Fa anta bin nafsi la biljismi insan. Ya khadim aljismi, ewe mwenye kufanyia kazi, mwenye kutumikia kiwiliwili. Atatlubu ribha mimma fihi khusran, je, watafuta faida sehemu ambayo kwamba kuna hasara? Wewe wafanya amali upate kuonekana. Ramadhani imeingia, wafanya ibadati kwa sababu upate kupatiwa kitu, upate kusaidika, kwa sababu Ramadhani ni mwezi ambao kwamba kuna barakati, kuna baraka nyingi. Sasa wewe wafanya hivyo, aim yako si kwamba uregee kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bila ibada. Aim yako ni upate kitu ambacho kwamba utakifanyia, utakitumia, ribhun dunyawi, faida ya kidunia. Sasa Abul Fathi anatuambia atatlubu ribha mimma fihi khusran, je, watafuta faida sehemu ambayo kwamba kuna hasara? Akiendelea kusema aqbil ala nafsi wastakmil fadailaha, ielekee nafsi, ielekee nafsi, uifanyie kazi nafsi, usiifanyie kazi kiwiliwili. Wastakmil fadailaha, na ukamilishe fadhila zake hiyo nafsi. Fa anta bin nafsi, wewe ni hiyo nafsi wewe. La biljismi insan, sio kiwiliwili chako ndo waitwa mwanadamu. Sasa hivi ukianguka, si tutakuita marehemu, ni mwili tu tutaubeba. Walakin nafsuka, fa anta nafsuk, wewe ni hiyo nafsi yako ndo inakufanya ni wewe. Walakin kiwiliwili ni sababu tu, wewe ni hiyo nafsi. Ndo asema aqbil ala nafsi wastakmil fadailaha fa anta bin nafsi la biljismi insan. Ndugu zangu Waislamu, Ramadhani yatuaga, Ramadhani yaondoka. Tukiiaga Ramadhan twaiaga kwa huzuni, twaiaga kwamba twakosa mwezi wa fadhila, mwezi wa kufanya ziada katika ibadat. Walakin tukiingia katika miezi mingine tufanye jitihad katika ibadat, kwa sababu Ramadhani ishatuzoezesha zile amal. Kwa hiyo sasa hapo sasa ni tandika ulale, Shawwal, Dhulqa'da, Dhulhijja, Muharram, ni kuenda tu, kwa sababu ushazoea kuamka usiku, ushazoea kuswali tarawehe, ushazoea kuswali sunna nyingi, ushazoea kufunga. Ndugu zangu ni Waislamu, nawahusia na kuihusia nafsi yangu, baada ya Ramadhan tuendelee na ibadat, tuendelee kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na tusirudi nyuma tukarudi tukaanza kumaasi tena Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu itakuwa kaannana lam naf'al shay'an fi Ramadhan, kana kwamba sisi hatujafanya chochote katika Ramadhan. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tumalize mwezi mtukufu wa Ramadhan, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie, atukubalie, atutakabalie saumu zetu, atutakabalie swala zetu, atutakabalie mambo ambayo kwamba tumeyafanya Ramadhan sirran wa alania. Aqulu qawli hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.